Wanamaliza form 4 wanapata nafasi katika TVET, alafu baadaye wanaweza kwenda hata mpaka university katika program ya skill development. Kwa hivyo vile mumesikia, tunataka watoto wa sehemu hii, tuko na TVET nafasi kubwa. Tunataka kila mtoto ambaye amemaliza form 4 anaweza kwenda kwa TVET, anaweza kwenda kwa vocational training center, na baadaye tunaweza kwenda National Polytechnic na mpaka tufike university. So tunataka tuendelee namna hiyo, na mimi nataka niwaeleze watu wa hapa Nandi County vile ninawaeleza Wakenya wote, program yetu katika elimu ya watoto wa Kenya ni ya muhimu sana, na ndio sababu tumeweka pesa nyingi, bilioni 650 katika masomo ya watoto wa Kenya. Tumeweka pesa nyingi katika masomo ya university. Tumeongeza karibu bilioni 45 kwa masomo ya watoto wetu wa university. Tumeongeza karibu bilioni 5.9 kwa masomo ya watoto wetu wa TVET. Tumeajiri walimu wapya wa primary na secondary 56,000 kwa mwaka mmoja iliyopita. Vile nimewaeleza, tunaajiri trainers wa TVET wiki ijayo. In the next 90 days they will report, ndio tuhakikisha kwamba watoto wetu wote wa Kenya, wakiwemo watoto wa Tinderet, Nandi na Kenya mzima, wanapata nafasi ya kusoma. Kwa hivyo nyinyi hakikisheni ya kwamba watoto wenu wanakuja shuleni, wanasoma primary, wanakuja kwa TVET hii, tunaenda mpaka university. Mtafanya hivyo watu wa Tinderet? Tunaelewana? Jambo la pili, mimi nataka niwashukuru kwa sababu nyinyi ni wakulima. Mwaka huu nawashukuru wakulima wote wa Kenya. Mwaka uliopita tulikuwa na mahindi magunia milioni 44. Mwaka huu tumeongeza, imefika magunia milioni 61. Na tayari tumeweka mpango kamili, kwa sababu mpango yetu kwa mambo ya kilimo ni mambo mawili. Kwanza, tuzalishe chakula ya kutosha, tufukuze njaa. Ya pili, tuhakikishe ya kwamba tuko na cash crops yenye tunaweza kuuza kwa nchi za nje, tulete madola katika taifa letu la Kenya. Hiyo mbinu yote ni kuhakikisha kwamba tunapunguza pesa ya Kenya tunayotumia kuagiza chakula kutoka nje. Kwa sasa tunatumia karibu bilioni 500 kila mwaka kuleta mahindi, ngano, mchele, edible oil, sukari. Mimi nataka niwaambie mpango tuko nayo ni kwamba tuzalishe sukari Kenya, mahindi Kenya, maziwa Kenya, mchele Kenya, ngano Kenya, vyakula yote including edible oil in Kenya. Na ndio tuko na mpango mkubwa ya sunflower, ya canola, ya palm oil, ndio tuhakikishe ya kwamba tunazalisha chakula katika taifa letu la Kenya, tuondoe aibu ya njaa. Nyinyi wakulima mko tayari katika hiyo safari? Mtafanya bidii? Nilipunguza gharama ya mbolea kutoka 7,000 mpaka 3,500 mwaka uliopita. Tumeteremsha tena mpaka 2,500 mwaka huu. Na tayari nitahakikisha kwamba kabla ya mwezi huu, hii mastore yenu yote katika taifa lote la Kenya tutakuwa na mbolea ya kutosha. Tuzalishe chakula, tuhakikishe kwamba mko na mbolea ya kuzalisha miwa, kuzalisha kahawa, kuzalisha majani chai, kuzalisha mahindi, ngano na ile mazao mengine yote ikiwemo avocado, macadamia na zile zingine zote. Wakulima wa Kenya mtafanya bidii? Na nimesema ya kwamba sitaki mkulima yeyote anyanyaswe na wakora na matapeli ambao wananunua mazao ya wakulima kwa bei ya chini. Na ndio sababu bei ya mahindi mwaka huu tuliweka bei mzuri. Mimi nawatangazia tena, kuanzia mwezi wa tatu, kuanzia tarehe 1 mwezi wa tatu, maziwa tumesema itanunuliwa kwa wakulima kwa shilingi 50 kwa lita 1. Hatutaki tena ati mkulima anunuliwe maziwa yake ati shilingi 30, sijui 40 na watu hapa katikati. Nimeongea na shirika la KCC.
Nimeweka huko pesa ya serikali ili tuhakikishe ya kwamba kilimo inaweka pesa kwa mfuko ya wakulima na inatuzalishia chakula, tuondoe aibu ya njaa katika taifa letu la Kenya. Tuko pamoja jameni? Mumesikia mambo ya kahawa. Kahawa ni ya muhimu. Tuko na mpango maalum kuhusu mambo ya kahawa. Nyinyi wakulima wa sehemu hii, hii area yenu ni area ya kahawa, na tutawasaidia. Gavana, ukuwe tayari, tutaungana na wewe, tutakutafutia seedlings, uungane na viongozi hawa wote. Hii sehemu tuzalishe kahawa, hawa watu wapate pesa ya madola, tuweze kusukuma uchumi ya taifa letu la Kenya. We want to increase exports as a percentage of our GDP, and coffee, tea, macadamia, avocado are among the crops, the cash crops we are targeting, including pyrethrum, so that we can make sure that we increase our exports, increase our export earnings, and reduce the pilferage of our hard currency. Tutashirikiana namna hiyo. Hawa viongozi wenu wamenieleza kuhusu mambo ya barabara, na tayari tumeweka kandarasi ya hii barabara. Nyinyi watu wa Nandi mlipata makontrakta ambao walikuja hapa wakazembea. Mimi nawahakikishia makontrakta wenu wote nitabadilisha. Tuweke contractors ambao watajenga zile barabara tulikubaliana na nyinyi. Tulipotea pale katikati, wale walikuweko walikuja wakatuletea BBI, wakaongeza rege, wakaongeza nini, kazi ikaharibika. Pesa ikapotea, wakakopa madeni mingi, dunia hii ikawa dunia ya madeni. Saa hizi katika Kenya, kwa ile ushuru mimi naokota kwa shilingi 10, kati ya shilingi 6 na 7, jameni, ati tunalipa deni. Mnataka tuendelee na hiyo plan kama hiyo? Ati shilingi 3 imebaki ya kulipa askari, kulipa walimu, jaribu kujenga barabara, sio kufanya nini, kupatia county, kupatia nani. Hiyo itawezekana kweli? Na ndio nimewaambia hii nchi lazima tuibadilishe. Na ndio sababu nimekaza kamba. Nimesema mambo ya madeni tusitishe, ingoje kwanza. Wacha tukusanye ushuru Kenya ili tuweze kuwa nchi thabiti badala ya kukopa madeni ya watu wengine. Mzee Kibaki alituambia kulipa ushuru ni kujitegemea, kukopa madeni ni kuingia kwa utumwa. Nyinyi mnataka tuwe watumwa ya wale wametukopesha pesa? Si hata Biblia inasema mwenye kukopa ni mtumwa ya yule amemkopesha. Mnataka tuwe watumwa ya watu wengine? Si tutengeneze pesa yetu kama Kenya? Ndio hiyo barabara tunafuatilia, na mimi nataka niwahakikishie hiyo kazi itasonga mbele. Mambo ya maji, nimeongea na hawa viongozi wenu, tutapanga mambo ya maji hapa. We have a whole Marshall Plan kwa mambo ya maji. Mwaka uliopita nilitembea duniani kote kupanga vile tutakuwa na pesa ya kuendesha program yetu. Kuanzia mwaka huu ndio tunaanza sasa implementation ya program ya Marshall Plan ya mambo ya irrigation ya maji yenye mtatumia nyumbani na vile vile ya mifugo. Kila mmoja wetu tupange hiyo kazi, na mimi niko tayari kufanya kazi na viongozi hawa wenu wote. Mwisho, mimi nataka niwahakikishie mambo ya stima. Nimesikia viongozi hawa wameongea mambo ya stima. Hapa Nandi mwaka huu mpango yetu tuko na pesa milioni 905 ya electrification ya Nandi County ya last mile. Nitaketi chini na hawa viongozi wenu, waketi chini na waziri na PS wanaofanya hiyo kazi. Nia yetu ni kuongeza watu 20,000 wapya Nandi County ambao wataunganishwa na stima. So mjipange, muwe tayari, kwa sababu tunataka kuhakikisha kwamba kila sehemu ya kaunti hii iko na stima na tunasonga mbele kwa pamoja. Mumesikia ya kwamba ile manifesto yetu ilikuwa na kitu inaitwa Digital Super Highway. Tukiongea na nyinyi hapa, ile fiber optic imefika hapa Maraba hapa chini, na iko njiani, itakuwa hapa in the next 2 months. Itaenda mpaka shule ya Meteitei hapa, kwa sababu hawa vijana ambao mko hapa tumepanga ajira inaitwa digital jobs, na mimi naleta kompyuta 100 kwa hii nyinyi vijana wa hapa mnanielewa? Hapa tutakuwa na kompyuta 100, kutakuwa na wanafunzi ya kufundisha nyinyi. Nyinyi mjifunze hiyo maneno, Tumepanga digital jobs. Tunataka wewe ukiwa hapa Gigureneyu Taptengelei hapa, wewe uko Taptengelei, lakini unafanyia kazi kampuni iko Marekani na unafinya kompyuta, unaenda nyumbani na unapata dola. Ama mnataka namna gani? Makikile kisete katamaktai anan kikile ne? Tos temena kochil murechu ochil kompyuta kityo ochil ing yu kotkonyo kasit. Ak tibik cheomi yu. So tunapanga hiyo kazi na tunaleta hiyo makusudi. It is a deliberate plan. Saa hizi nikiondoka hapa naenda kuanzisha mambo ya affordable housing hapa Kapsabet. Hapa Nandi nia yetu ni kujenga nyumba 10,000. Na mimi nahitaji vijana 20,000 wa kufanya hiyo kazi. Vijana wa Nandi mko tayari? Anan to mi chikikilen maaya ne kazi ino bo leme. Tau mi olot? Si tumesema kazi ni kazi? Ama namna gani? Ukipata ya mjengo utafanya. Housing. Kuna architect wa kutuchorea, kuna maengineer wa kupanga, kuna quantity surveyors wa kupanga, kuna electricians, kuna plumbers, kuna masons, kuna carpenters, kuna watu ya mkono, kuna wale wanafanya kwari, kuna wale wanafanya katika kampuni ya simiti, kuna wale wanafanya katika kampuni ya chuma, kuna watu wengi hapa katikati. Na wewe kama mtu wa Nandi County, jipange na kazi moja kwa hiyo yote. Kama wewe si architect, enda ya engineer. Kama wewe si engineer, enda ya plumber ama uende ya mason. Hata ya mkono unaweza kufanya. Huyu jamaa amesema bora pesa. Yekakonyo silingi lolet kenae kele kabo kokotek anan kabo ne? Anan ne? Maunoto? So kila mmoja wetu mjipange. Hiyo program mimi naenda kuanzisha leo. Na hatujengi Kapsabet peke yake, hata hapa Tinderet tutakuja kuweka, mtatafutia sisi shamba tuweke housing. Ile mpango yetu ni kwamba hatutaki tena mkatekate mashamba yenu. Tunataka hii mashamba iwe ni ya kuzalisha chakula. Mahali ya kuishi ni huko town. Unaenda kukaa town, tawekea maji, tawekea stima, taweka hospitali, tunakuja tunalima hapa, tunarudi pale, tunakaa starehe. Anano makta yano. Omoche kotomo korik chebo suswek ako chekimole. Kakemwa kele kitekse eng yun kometakure, makemoche lagok. Ngo koet kijanaiyat nyokomeng'is eng yun, ketestai kibat yu sikobit keiste bananda nebo amitwogik eng Kenya. Sijui kama tunaelewana jameni. Tumekubaliana? Mwisho, our community health promoters. Mimi nataka niwaeleze, tumekubaliana na gavana wenu. Tuko na community health promoters hapa 1,600. Tumetayarisha mambo yao. Watakuwa wanafanya kazi. Sasa tutawalipa marupurupu kidogo, tumewapatia kits, watazunguka katika manyumba yenu, watakuja kupima kule nyumbani, wanakuja kupima pressure, wanakuja kupima sukari, wanakuja kupima nini, wanakupatia maelezo vile utafanya hii, vile utafanya hii, na wakikuambia wachana na mambo ya sukari, wacha kukunywa maziwa mingi, wacha kukula nyama mingi, ufuate. Motebisi okerkeitu ak boyot age nekimi olon nekitun kolech daktari, matiye sukaruk, amatiam bendo, amatilu chego. Kosis kole kokatasobe makai kaame. So mfuate maagizo ya madaktari. Sijui kama tunaelewana. Tuko pamoja? So our community health promoters tumepanga mambo yao. Vile gavana wenu amesema, nimekubaliana na yeye ajenge hospitali pale ya referral na ajenge hizi zingine. Mimi nitapangana na yeye vile tutaweka equipment. Hata kama ni devolved function, I am going to support those governors who are willing to work with us so that we can assist in making sure that we have equipment. Na mimi nataka niwahakikishie program ya Universal Health Coverage, ile nyinyi mlipigia kura, ile tulipitisha kwa sheria kule bunge, sisi tutatekeleza kwa sababu ndio itabadilisha maisha ya Wakenya. Nia yetu ni kupunguza gharama ya matibabu Kenya. Kila Mkenya, hata yule ambaye hana uwezo, tumlipie gharama ama bima ya afya, ndio kila Mkenya asiuze mali tena katika kutafuta matibabu. Tuwe na bima ya afya na tuhakikisha kwamba Kenya inaenda mbele. Tumekubaliana jameni? Tuko pamoja?
Na ndio mimi nakubaliana Chief Justice, Madam Chief Justice amesema jana anataka mazungumzo, na nimekubali mambo ya kuzungumza. Nilisema mwenyewe tarehe 2 tunahitaji mjadala kwa mambo ya ufisadi Kenya. Lazima tupigane na ufisadi kwa vyovyote, na hatuwezi kukubali ufisadi ihujumu maendeleo ya taifa letu la Kenya. Kenya hii imekwama siku nyingi kwa sababu ya